Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha afya, na siku ya leo tutakuwa tunaenda kuongelea kuhusu tarehe 15 mwezi wa 10 ambao ni siku ya kuadhimisha unawaji wa mikono kwa kutumia sabuni duniani. Na siku ya leo ninayokuletea matangazo haya ni mimi Felista Saria, na pia tutakuwa na mgeni wetu Mercy Lutumo, ni afisa uuguzi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Karibu tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Kwa kwanza tujue kwa nini dunia kama dunia inaazimisha siku hii ya unawaji wa mikono kwa kutumia sabuni duniani.
Asante ndugu mtangazaji. Dunia inaadhimisha siku ya unawaji mikono kwa sababu kunawa mikono ni jambo la muhimu sana katika swala zima la kuzuia viini vinavyosababisha maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo ni muhimu sana sana kuiadhimisha siku hii ambayo katika kuiadhimisha tunahamasisha na kuwakumbusha wananchi wote kwamba ni muhimu kunawa mikono kwa maji tiririka pamoja na sabuni.
Kwa nini sabuni na sio kitu kingine au maji matupu peke yake?
Sabuni ina kitu tunaita surfactant, ambayo ile surfactant unapoosha mikono yako inasababisha ule uchafu ambao ulikuwa umegandamana kwenye ngozi unaweza kuachia na kunyanyuka juu, na baadhi ya viini vya magonjwa vinaweza kufa kupitia ile sabuni. Kwa hiyo ikitoa ule uchafu, unaponawa mikono yako unakuwa na uhakika kwamba mikono imekuwa safi.
Sawa sawa. Na kwa nini unaposema maji tiririka na sio yale maji ambayo yametulia kwenye beseni au kwenye mtu akanawa? Kwa nini yanayotiririka na yanatiririka kutoka wapi?
Nashukuru sana, ni swali zuri sana. Tunaposema maji tiririka, yanaweza kuwa ni maji ya bomba ambayo unafungulia bomba na kinga mikono yangu pale ninanawa, au kwa mfano majumbani hatuna bomba ambalo nitakwenda kufungua na kunawa mikono. Kunakuwa na jagi lenye maji safi na beseni au kindoo ambacho kimekinga maji. Yule anayemimina maji, yale maji yanakuwa yanatiririka. Kwa hiyo tukinawa maji ambayo yako kwenye chombo ambacho kimetulia, kwa mfano nimeweka maji kwenye beseni, nimenawa, nimepaka sabuni na nawa mikono yangu, ule uchafu na uweka kwenye chombo nacho nawa na ushika tena ule uchafu na ulinao mikononi. Kwa hiyo nakuwa sijafanya kitu chochote cha kuondoa yale maambukizi.
Okay, nadhani sawa sawa. Nadhani watazamaji mmepata kujua. Zamani tulikuwa tunaweka maji kwenye beseni, ananawa babu, anakuja bibi, mpaka wajukuu tunanawa kwenye beseni. Lakini sasa mgeni wetu ambaye anatupa elimu juu ya mikono amesema hiko kitu tulikuwa tunapeana vijidudu kutoka mtu wa kwanza, kijidudu cha mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini bado tunatamani kujua kwa nini mtu anatakiwa kunawa mikono.
Asante. Kama nilivyosema hapo awali, swala la kunawa mikono kwanza ni jambo la usafi wa mtu binafsi. Unajiweka katika hali ya usafi. Ukiwa safi unakuwa salama. Lakini pia tunazuia viini vinavyosababisha magonjwa kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine au kutoka kwa mtu mwingine kuja kwako. Kwa mfano, nimekuja hapa nimesalimiana na wewe, kwenye ngozi yako siwezi kufahamu kama uko salama au una vijiini vya magonjwa. Kwa hivyo ninaponawa mikono ninajikinga mimi, lakini namkinga na mtu mwingine ambaye nitagusana naye mkono kwa namna moja au nyingine. Lakini si tu wakati tunashikana mikono, hata katika shughuli zangu za kawaida, yamkini ninataka kuandaa chakula, natakiwa ninawe mikono kabla sijaandaa chakula ili kile chakula kiwe salama na mimi nayekula niwe salama.
Sawa sawa. Na tunaposema kuna magonjwa, kusema kwamba kuna magonjwa tunaweza tukaambukizana tukinawa katika maji yale yaliyotulia.
Naam.
Magonjwa hayo ni magonjwa gani ambayo tusiponawa maji yanayotiririka tunaweza basi tukayapata, au tusiponawa mikono na sabuni tunaweza tukayapata?
Asante sana. Tusiponawa tunaweza kupata magonjwa. Kuna magonjwa ambayo kwa kitaalamu tunasema nosocomial infection, lakini kuna magonjwa ya njia ya chakula, magonjwa ya tumbo. Kwa mfano, kwa kutokunawa mikono mtu anaweza kapata homa ya tumbo tunaita typhoid, anaweza kapata kipindupindu, anaweza kapata tatizo la kuhara damu tunaita dysentery. Lakini pia kwa kutokunawa mikono tunapata magonjwa ya njia ya hewa kama mafua ya kawaida, Influenza na pia unaweza ukapata corona tunaita COVID-19. Kwa hiyo kunawa mikono kunatusaidia sana kuzuia hayo magonjwa. Wakati mwingine mtu anapopiga chafya au kukohoa anazuia kwa kutumia mikono yake. Kwa hiyo wale wadudu wanaotoka katika njia ya hewa wanabaki katika mikono. Ninapokwenda kushika kitu kingine au kumshika mtu mwingine, natoa yale maradhi kwangu yanaenda kwa yule mtu mwingine. Lakini kwa kupitia kunawa mikono, labda nimekohoa au nimepiga chafya kwa kutumia mikono yangu, nikishaiosha naondoa vile viini vya maradhi. Kwa hiyo hata nikienda kumshika mtu mwingine nakuwa nimemkinga, nakuwa salama.
Je, ni vyema mtu anapokohoa atumie kuweka mikono au kuna wengine wanafanya hivi, ni sahihi?
Ni sahihi. Kama huna kitambaa ambacho unaweza ukatumia kuzuia, basi tumia mikono yako ili vile vidudu visiende hewani vikaenda kwa watu wengine. Unazuia vibaki kwako mwenyewe.
Sawa sawa. Na nyie kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya mmepiga hatua gani ya kuhakikisha wateja mnaowapokea wamepata elimu ya unawaji mikono vizuri?
Asante sana mtangazaji. Kiukweli hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mbeya imepiga hatua kubwa sana na tuko vizuri. Ukiingia katika hiyo hospitali, katika mageti yote ya kuingilia tumetengeneza mabomba ya maji tiririka na tunaweka sabuni kila siku. Na katika maeneo yetu ya kuingia maofisini, maodini, utakuta pale mlangoni tumegongelea kikopo cha sanitizer, vitakasa mikono. Kwa hiyo mtu akiingia pale anatakasa mikono yake kabla hajaingia, anatakasa mikono yake anapotoka. Kwa hiyo hata kama mtu ameenda msalani amerudi hajanawa mikono, pale mlangoni kuna kitakasa mkono kitamkumbusha. Na hata ukiingia ofisini, hata ofisini kwangu ukifika mezani nina kopo la kitakasa mikono, sanitizer iko pale, unatakasa mikono yako. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo utasema kwamba nimeingia katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya sijapata mazingira ya kunawa mikono. Wateja wote wanaoingia na kutoka wana maeneo ambayo lazima wanawe mikono na matangazo yapo yanayoonyesha kwamba nawa mikono yako kabla hujaondoka. Na sabuni tunawawekea ili tuhakikishe kwamba wanatoka wakiwa salama. Amekuja udini kuona mgonjwa, amehudumia mgonjwa wake kwenye wodi kule, katika kila cubic kuna sinki ambalo lina bomba la maji tiririka na sabuni tunaweka kwamba kabla hujamhudumia mgonjwa kwa chakula, nawa mikono yako ndipo uje umpe huduma mgonjwa. Kwa sababu inawezekana wewe mtoa huduma ukawa na viini vya maradhi ukamwongezea mgonjwa tatizo ambalo hakuwa nalo.
Sawa sawa, umesema kuhusu vitakasa mikono.
Ndiyo.
Je, vitakasa mikono watazamaji leo wangetamani kujua vitakasa mikono ni nini? Kuna mwingine amesikia ndo mara yake ya kwanza hajui kitakasa mikono ni nini.
Asante sana mtangazaji. Vitakasa mikono au kwa kitaalamu wanasema sanitizer ni mchanganyiko wa antiseptic au tunaita alcohol pamoja na glycerin ambayo inasaidia kuua vimelea au viini vya maradhi. Tunaweka katika strength ambayo haiwezi kumzuru mtumiaji, lakini inaweza kuua viini ambavyo vinaweza kusababisha maradhi.
Na je, watu watumie wapi hivyo vitakasa mikono, sehemu gani?
Tunashauri watu wengi, ukiweza unakuwa na kichupa chako kidogo, unaweza ukatembea na kitakasa mkono kila mahali unakokwenda. Kuna mahali unaenda unaweza usikute mahali pa kunawa mikono, umeshikana na watu, umesalimiana nao, utatumia kitakasa mikono chako kuosha mikono yako, angalau unakuwa salama.
Je, ni vizuri mtu kutumia kitakasa mikono kile akati anakula, yani akasema sasa sijisikii kunawa, natamani nitakase tu mikono niweze kula?
Lakini hapana, mimi ninaamini kwamba sehemu yoyote yenye chakula yanakuwepo maji ya kunawa. Vitakasa mikono tunavitumia tu katika mazingira ambayo hauna namna ambayo unaweza ukanawa kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Lakini maeneo ambayo kuna maji ni vyema kutumia maji, kwa sababu vile pia vina antiseptic ambayo si vyema ukala kabla hujanawa mikono yako na sabuni na maji tiririka.
Sawa sawa. Dunia imekuwa ikiadhimisha kampeni hii au tuseme siku ya kimataifa ya kunawa mikono kwa miaka mingi sasa kurudi nyuma. Je, nyie kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya imewasaidiaje kila dunia inapoadhimisha mpaka kipindi hiki ambapo ni tunaadhimisha siku ya leo ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 10 2023, ni miaka mingi sasa.
Je, imewasaidia nyie kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kupiga hatua kiasi gani?
Naweza kusema inatusaidia tunapokuwa tunaadhimisha siku ya kunawa mikono duniani. Kwanza tunakumbushana kama kuna mahali tulikuwa tumejisahau, inatusaidia kukumbushana kwamba ni lazima kunawa mikono. Kwanza sisi kama watu wa huduma wa afya, kabla hujafanya kitu chochote kwa mgonjwa, ni lazima unawe mikono yako, na ukitoka kumhudumia mgonjwa unanawa mikono yako, hujashika kitu kingine chochote unanawa mikono yako. Tunasema osha mikono yako kabla na baada ya kila procedure unayotaka kufanya. Kwa hiyo hii pia inatusaidia kuhamasisha jamii inayotuzunguka wafahamu kwamba ni muhimu kunawa mikono, kutoa elimu kwa watu wanaokuja hospitali na kutoka, wafahamu kwamba ni muhimu kunawa mikono. Kutoa elimu kwa jamii inasaidia kwamba hiyo elimu wanaenda nayo hata majumbani, sio tu anapokuwepo hospitali, lakini hata akiwa nyumbani ni muhimu kuosha mikono yake ili kuweza kuzuia kupata maambukizi yeye au kusababisha maambukizi kwa familia. Kwa hiyo inatusaidia tunapokumbuka hii siku, tunakumbushana majukumu yetu na umuhimu wa swala la kunawa mikono katika swala zima la kuzuia maambukizi ya viini vinavyoweza kusababisha magonjwa.
Sawa sawa, tunashukuru. Lakini kuna watazamaji ambao wako sehemu mbalimbali, wananchi wanaotutazama sasa hivi, wengine wako mashuleni, wengine wako makazini, na kuna wengine ambao wako masokoni na sehemu mbalimbali, wengine pia wako mahospitalini kama mlivyo nyie, lakini wanatamani kujua ni ushauri gani ambao unatoa siku ya leo ili uweze kuwasaidia wao katika siku hii ya unawaji mikono.
Asante sana mtangazaji. Ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza wachukue kwamba swala la kunawa mikono ni jambo la muhimu na la msingi sana katika kulinda na kutunza afya ya kila mwananchi. Kwa mtu anayefika hospitali, hospitali yoyote, sio lazima iwe ya kwetu tu, ahakikishe anapoingia kwa ajili ya kuhudumia mgonjwa ananawa mikono na anapotoka ananawa mikono. Kwa mwananchi ambaye yupo kazini, labda yupo ofisini, ahakikishe kwamba anapokuwepo ofisini amenawa mikono yake, wakija wageni amewahudumia, amewasikiliza, amesalimiana nao, wakitoka ananawa mikono au anatumia kitakasa mikono. Lakini anapotoka kwenda nyumbani pia, akifika nyumbani anawa mikono. Ukitoka kwenye matembezi unarudi nyumbani, ukifika nyumbani nawa mikono yako. Unataka kuandaa chakula, kabla ya kuandaa chakula nawa mikono. Lakini pia kabla ya kupika nawa mikono yako. Umeandaa chakula mezani, watu kabla hawajala lazima watu wote wanawe mikono. Wakati mwingine huwa tunajisahau, mtu akitaka kuchukua tunda na kula anajua hili ni tunda tu, anapuuzia, anachukua tunda anakula bila kunawa mikono. Ni vizuri sana kunawa mikono kabla hujachukua kitu chochote kwa ajili ya kukula mwenyewe kwa ajili ya afya yako, kwa sababu kupitia hilo, kama mikono yako sio salama, hata kama tunda lilioshwa, unaweza ukalisababisha lile tunda likachukua viini vya maradhi ukala pamoja na tunda, ukasababisha matatizo kwenye tumbo na hatimaye afya yako ikaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ukitoka matembezi, nawa mikono. Ukiandaa chakula, nawa mikono. Ukitaka kula, nawa mikono. Lakini kwa wale wanawake wazazi wanaokuwa na watoto wadogo, kabla ukimbadilisha mtoto wako nepi au diaper, nawa mikono yako. Ukitaka kumnyonyesha mtoto, tunashauri unawe mikono, kwa sababu unaweza ukawa na vijimelea au viini vya maradhi kwenye mikono yako, unapeleka kwenye ziwa lile unaonyonyesha mtoto, mtoto anapata maradhi, na watoto kinga zao bado ziko chini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia usafi wa kunawa mikono kwa ajili ya kulinda afya yako na kulinda afya ya wale ambao unawahudumia. Ni jambo la msingi. Hata kama uko sokoni unafanya biashara, wengine wanafanya biashara ambazo vitu wanavyoshika sio visafi, na unakuta saa nyingine kinapita chakula anachukua anakula. Ni vizuri kunawa mikono kabla ya kula, nawa mikono ukitoka msalani. Ni jambo la msingi sana kunawa mikono yako. Na wakati mwingine hata tu tunapanda magari, umepanda daladala, umepanda bajaji, unashikashika vitu mle. Kwa hiyo ndio maana tunasema ukifika nyumbani nawa mikono kabla hujaendelea na shughuli nyingine yoyote kwa ajili ya usalama.
Tunashukuru sana. Nadhani hata watoto mlioko mashuleni mmesikia kwamba mnatakiwa mnawe mikono, na ndugu zangu ambao mnauza, mnapokea pesa, Umeshika pesa, hujui mtu ameshika wapi, kuna vijidudu ambavyo vinakuwa vinatembea na ile pesa. Kwa hiyo lazima tunawe mikono. Tunashukuru sana. Lakini kuna uhusiano gani kati ya kunawa mikono? Umesema hapo kuhusu chakula, uandaaji wa chakula na nini, lakini kuna uhusiano gani sasa wakati wa kunawa mikono na lishe bora? Kuna uhusiano wowote?
Asante mtangazaji, kuna uhusiano mkubwa sana kati ya lishe bora na unawaji mikono, kwa sababu unaposema lishe bora namaanisha vile vyakula ambavyo ninaviandaa vinavyokamilisha mlo uwe kamili, kwamba kila aina ya chakula kinapatikana, lakini mazingira ya kuandaa kile chakula ni lazima yawe safi na salama, na usafi unaanzia kwenye mikono. Vitu vyote ninavyoviandaa kama chakula ninavishika kwa kutumia mikono, na kama navishika kwa kutumia mikono, ili vile vyakula viwe salama na ile lishe iwe bora, iwe salama, ni lazima mikono yangu iwe safi na salama. Kwa hiyo ni lazima niwe nimenawa na maji tiririka na sabuni kabla sijaandaa chakula, kabla sijakatakata mboga, lazima naosha zile mboga, lakini lazima kabla sijaosha mboga mikono yangu kwanza iwe safi, ndipo nikatekate hizo mboga na kuzipika. Lakini kabla sijaandaa chakula mezani, mikono yangu inapaswa iwe safi. Sijawagawia watu sahani kwa ajili ya kuchukua chakula, ni lazima nihakikishe mikono yangu ni safi na wale ambao nawaandalia chakula ni safi. Kwa mfano, mtu anaweza kawa ameandaliwa chakula kizuri sana, lakini akawa anakula kile chakula kwa kutumia uma na kisu au kwa kutumia kijiko, na asione kwake kwa sababu sitatumia mikono kushika kula hicho chakula, basi haina haja ya kunawa. Unapaswa kunawa kwa sababu kisu unachoshika au uma na kijiko unachoshika huenda kikagusana moja kwa moja na kile chakula, ukasababisha viini kuingia kwenye chakula. Kwa hivyo ili chakula bora kiwe salama kwa mlaji, ni lazima ahakikishe kwamba ameosha mikono yake kabla hajashika vile vitendea kazi anavyovitumia wakati wa kula, nikiwa na maana ya uma na kisu au kijiko. Nawa mikono yako kabla hujashika hivyo vitendea kazi unavyovitumia kwenye kula. Hapo unakuwa umepata lishe iliyo bora. Hata kama umeandaliwa vyakula ambavyo aina zote za vyakula vipo, mikono yako iwe salama, kwa sababu kuna wakati kuna nyama pale ambayo uma na kisu ulivyotumia vimeshindwa kukata vizuri. Ili uile kwa furaha na kwa uhuru, utapenda uishike kwa mkono. Sasa kama ulikuwa hujanawa mikono, utajisahau na kushika ile mboga ukiwa hujanawa, tayari umehatarisha afya yako. Kwa ili kuwa huru na salama wakati wa kula, lishe iliyo bora inaenda pamoja na usafi. Asante.
Sawa sawa. Ndugu watazamaji, lishe bora ni pamoja na kunawa mikono. Je, wewe unanawa mikono? Tunashukuru. Tuendelee na kitu gani sasa kifanyike ili tuweze kuwasaidia watu waweze kunawa mikono kwa usahihi, labda ni mashuleni, sokoni tuliposema, na kwenye mazingira mbalimbali.
Asante. Nikianza na shuleni, ninashauri kwamba kila shule iwe na mabomba ya maji tiririka na ikiwezekana wawekewe sabuni kwa ajili ya kunawa mikono. Watoto wetu wengi wanaokuwa mashuleni wanakuwa kwenye mazingira ambayo ni machafu, sio salama. Mara kwa mara watoto wanaenda msalani, lakini wakitoka kuna vitu vinauzwa huko, watachukua watakula. Kwa hiyo ni vyema elimu ikatolewa kwa watoto wa shule, kuwepo na mabomba ya maji tiririka na sabuni, watoto wale wawe wananawa kabla hawajashika kitu chochote cha kula. Wakienda msalani, wakirudi wanawe kabla hajarudi darasani, na akitoka shuleni akifika nyumbani anawe kabla hajashika kitu chochote nyumbani ili kuweza kuwa salama. Lakini pia watu wanaokuwa katika maeneo mengine makazini, kama ambavyo nimesema awali, kuwepo na mabomba ya maji tiririka na sabuni ambayo atafungulia maji, atanawa mikono, ataendelea na shughuli zake huko akiwa huru na salama. Na majumbani vivyo hivyo, kama mazingira hayaruhusu kuwa na bomba la maji kila nyumba au kila kaya, basi angalau kuwepo na majagi na mabeseni ambayo unaweza mkanawishana mikono maji kwa kumiminiana maji ili yawe maji tiririka. Na tunapinga kunawa mikono kwenye chombo ambacho nitatumbukiza mikono yangu na kunawa mle. Yaani pale ni sawa sana ule uchafu nimeamua kujipaka tu tena upya urudi kwenye mwili wangu, kwa sababu badala ya kuacha kwenye chombo ninachonawia, Nanawa maji yale yale ambayo yana viini vya bakteria. Kwa hivyo sitakuwa safi, sitakuwa salama. Ili niwe safi, ili niwe salama, lazima maji yawe yanatiririka. Kwa hiyo ninashauri watu wote wazingatie usafi wa mikono kabla ya kufanya kitu chochote, kabla ya kula, wanapotoka msalani, wanapotaka kuhudumia familia, kwa wanawake ambao tunapika, kabla ya kupika nawa mikono, kabla ya kuandaa chakula mezani nawa mikono, kabla hujawakaribisha watu chakula wanawishe mikono. Kuwa na chombo chako chenye maji na chombo cha kukingia maji machafu ambacho mtu anayenawa hatagusa yale maji machafu ambayo yametoka kwenye mikono yake.
Ndugu mtazamaji, nadhani umesikia, lakini kuna wengine wanajiuliza, nitanawaje mikono? Kipindi chako bado kinaendelea na mtaalamu yupo kwa ajili ya kutujibia maswali. Je, kuna hatua zozote ambazo mtazamaji angependa kuzijua? Je, nanawaje mikono? Kuna hatua zozote za kunawa mikono wakati wa kunawa mikono?
Asante mtangazaji, tuna hatua sisi kama wataalamu wa afya katika maeneo ya hospitali tuna hatua kama 13. Lakini tunapokuwa majumbani huwa hatutumizi hatua 13, tunakuwa na hatua kama 7. Hatua ya kwanza ya katika kunawa mikono tunasema fungulia maji ya bomba, kisha loanisha mikono yako. Ukishafungulia maji na kuloanisha mikono, sisi tunashauri unafunga lile bomba, kisha unaweka sabuni mikononi mwako. Ukishaweka sabuni unatakiwa kufikisha ile sabuni hadi uhakikishe kwamba inatoa povu jingi. Na ikisha kutoa povu jingi, hatua inayofuatia umeshaloanisha, tunasema sugua katika viganja vya mikono yako. Ukishamaliza kusugua viganja, unakwenda kusugua nyuma ya viganja. Unasugua mkono mmoja, unakuja unasugua mkono wa pili. Ukishatoka nyuma ya viganja, unakuja kusugua katikati ya vidole. Katikati ya vidole ukishamaliza, tunatakiwa tusugue maeneo haya ya vidole. Tunafikicha hivi. Ukishamaliza kufikisha katikati ya vidole, unakuja kwenye dole gumba. Utapita kwenye vidole vyote, unakuja dole gumba la mkono mwingine, unasafisha vidole vyote. Ukishamaliza, unasugua hapa katikati kwenye incha, kwenye kucha. Unasugua mikono yote miwili. Ukishamaliza hapo sasa, umemaliza, unafungulia maji, unasuza mikono yako. Ukishasuza mikono yako, unatakiwa ukaushe aidha na kitaulo ambacho ni safi, kitambaa safi. Kama hauna hivyo vitaulo, unaweza kutumia tishu. Kama hivyo vitu vyote havipo, tunasema acha mikono ikauke yenyewe, tunaita air dry. Ikishakauka uko salama, unaweza kuendelea na shughuli zako.
Tunashukuru mtaalamu, lakini watazamaji wangependa kujua hizo hatua ni pamoja na wakati unatumia sanitizer au takasa mikono, tunafuata hizo hatua pia?
Ndiyo, unaweza kufuata kabisa hizo hatua, kwa sababu ukishaweka sanitizer yako unafikicha hapa, utafikicha kwenye vidole, utafikicha nyuma, yani uhakikisha kwamba sehemu yote ile sanitizer inapita, kisha unakuwa salama.
Wapenzi watazamaji, nadhani mmepata mengi leo sana na mmepata elimu sana ya kunawa mikono. Kuna mtu anakuwa anabeba sanitizer kwenye pochi lakini hujui jinsi ya kutumia. Kuna mwingine ana sabuni ameweka nyumbani kwake lakini hajui jinsi ya kutumia, au tunatumia lakini sio katika yale matumizi sahihi ya sabuni katika kunawa mikono. Na wengine kama mtaalamu alivyotuambia, tunatakiwa tuwe na vitaulo. Ni jikoni, weka taulo sehemu ya kunawia mikono, na taulo hilo linatumika kwa mtu mmoja, taulo moja. Au kama utaona kwamba hauna uwezo wa kuweka taulo, tunaweza tukaweka tishu kama mtaalamu alivyotuambia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tukutane wakati mwingine, na mimi niliyokuletea matangazo haya ni Felista Saria pamoja na mtaalamu wa afya, afisa muuguzi kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, Mercy Lutumo. Kwa pamoja tunakushukuru sana mimi na watazamaji wangu kwa kutupa elimu hii, na tunaahidi kwamba tutaitumia katika maisha yetu ya kila siku. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Felista Saria, kwa heri.
Asante.